Familia ni admin wa group lile la marefari ambao wameandaliwa kule Dubai kuwapa Simba ubingwa. Kefa ni Simba. Yaani unajua mimi nilikuwa nawaambia watu kwenye TV walipokuwa wanalalamika kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 6. Nikamwambia nyewe mliokuwa kwenye TV mnamuona huyu Kefa ni Simba, lakini sisi tuliokuwa uwanjani tunamuona ni mwekundu wa Msimbazi.
Yaani wanamuona ni Simba lakini nyewe mnamuona?
Yaani tuliokuwa uwanjani sio tena ni Simba, yule alikuwa ni mwekundu wa Msimbazi.
Eh.
Mahaba yake na Simba yamezidi hata mahaba ya Simba na Kisugu.
Lakini walikuwa wanadondoka chini wachezaji.
Walikuwa na mimi silaumu katika dakika 15 zilizoongezwa, hata kama zingeongezwa 30. Na laumu maamuzi ya mwamuzi. Hii nakupa tu, fanya survey. Katika faulu ambazo wamepiga Simba kwenye lango la Mashujaa, faulu 2 au 3 ndo zilikuwa za halali. The rest zilikuwa wanapewa, lakini ndio hivyo, hamna wafungaji, timu imedorora. Lakini mwisho wa siku ligi ni marathon, wamechukua hizi tatu. Je, watapata hii consistency? Je, watacheza na kina nani ili kuwa mabingwa? Kwa sababu sisi msimamo wetu ni huko pale pale. Hizo barua za kasi, hizo barua unazoziona sisi zimetolewa na bodi ya ligi ni za miamko tu. Na haina ya mechi kama hizi ndio nasababisha mashabiki tufungiwe, kwa sababu kama sio kupunguza tempa. Saizi alikuwa anaoga yule Kefa Kayombo matusi kwenye hizi kamera. Ndio ile sasa mshabiki ukitukana unafungiwa. Shirikisho linaendelea kufanya mambo kipumbavu.
Lakini ukifuatilia namna ambavyo Simba Sports wamecheza vizuri, lakini lawama zako zinaenda kwa mwamuzi. Lakini unazungumza kwamba wazi dakika zilikuwa za halali, dakika 15 wamechezesha, lakini Simba Sports wamepata matokeo na penalti zilikuwa ni za halali.
Wewe, penalti ya kwanza ni halali. Penalti ya kwanza was not a clear penalty. Penalti ya pili kila mtu kaona, dunia imeona. Kwa hiyo usitake kuniaminisha kwamba penalti ilikuwa ni halali wakati ilikuwa ni uongo.
Kwa Kefa Kayombo,
Familia ni admin wa group lile la marefari ambao wameandaliwa kule Dubai kuwapa Simba ubingwa.
Sasa maamuzi ya kasi umeyaona wewe kama shabiki wa Yanga,
Maamuzi ya kasi yana nafuu kuliko maamuzi ambayo anayafanya Kefa Kayombo. Kwa hiyo hayo ya kasi achana nayo kwanza.
Mnacheza lakini sababu bodi wanapanga ratiba ya kesho,
Hiyo nasubiri msimamo wa klabu yangu. Sasa wewe unaposema tutacheza na kushangaa. Klabu yangu hamna sehemu imesema kwamba imebadilisha msimamo itacheza hiyo mechi. Kwa hiyo bado nipo na klabu yangu. Sasa hizi mpaka tunavyoongea klabu yangu msimamo ni mechi haichezi. Sasa sijui unataka nikwambie tunacheza au hatuchezi.
lakini kwa jinsi wanavyocheza Simba Sports, kwa nini mnaogopa kucheza?
Sasa tunaogopa kucheza na timu ya namna hii. Tunaogopa kucheza na Simba ambao mwamuzi atapangwa Kefa Kayombo. Hatuogopi kucheza na Simba nyingine yoyote. Hii Simba ya Kefa Kayombo ndio tunaiogopa.
Maoni ninayoyasema mimi, nashukuru kwanza mtangazaji. Sawa, naomba chama cha mpira wa miguu waangalie hao waamuzi wanavyofanya ni vitu gani, kwa sababu ninaona kabisa masuala ambayo au mpira waliochezesha hakuzingatia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Tangu mwanzo nyinyi waandishi wa habari mmeona kilichotokea. Sawa, tunakubali tumeshindwa, Mashujaa tumeshindwa, lakini tunakoelekea siko tutafika kwa hali hii Tanzania.
Kwani unafikiri shida ni nini?
Shida ni urasimu wa marefari. Shida ni hiyo tu, wachezeshe tunavyotaka, wafuate sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu basi, hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo waamuzi hawajafuata sheria 17.
Hawajafuata. Kama wangefuata wasingechezesha hivyo walivyokuwa wanachezesha.
Kwa hiyo nyewe mmenyongwa.
Ndio maana yake haki zitendeke uwanjani.